Karibu sana Mheshimiwa Kangogo Bowen, mbunge wa Marakwet East.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, mawaziri wote pamoja na ma principal secretaries, viongozi wenzangu, kanisa wa Kristo, hamjambo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, yangu itakuwa mengi na Your Excellency, kama ulisikia tangu mahubiri ya Bishop Kimengich na viongozi hao wa kanisa vile wameomba kwa ajili ya amani Kerio Valley. Na Your Excellency, mimi ni mjumbe, nimewakilisha sehemu ya Marakwet East kwa miaka 10 na nikiwa kwa tamu ya tatu sahizi Kerio Valley. Wakati ule, Your Excellency, ukiwa naibu wa rais, tumetembea kule na wewe, umetufanyia harambee mingi sana ya wale watu waliuliwa. Na Your Excellency, wakati huu watu wa Marakwet East, watu wa Elgeyo Marakwet County, mimi nikiwa mjumbe wao, wako na imani kwamba uongozi wako, Your Excellency, utamaliza insecurity in Kerio Valley. Your Excellency, tukiongea hapa katika mochari yetu ya Iten leo, tukiwa kanisa hapa, tuko na watu watatu wamelala hapa, waliuliwa juzi. Your Excellency, nataka nikuombe ukija kusimama hapa, Your Excellency, wewe ukaseme kwanza, Your Excellency, wale ma police officers in Kerio Valley, ukienda wamepangana kwa barabara, kila baada ya kilomita 2 kuna police station ama kuna GSU camp. Ukienda Tot, Your Excellency, kuna kambi ya GSU, wako na GSU karibu 300. Chesongoch hapa kuna anti-stock theft 300 wako kwa masenta, lakini penye watu wanauliwa chini ya barabara huko hawafiki huko. Your Excellency, leo ukiwa Iten na watu wa Marakwet East wachache wenye wamefika hapa, utangaze wale maaskari yote pamoja na police station wahamishwe kwa River Kerio, waende kwa River Kerio ndio waweze kufanya kuona maneno ya usalama kati ya Tiaty na Marakwet East. Ya pili, Your Excellency, tuko county headquarters hapa Iten. Chesoi mpaka Kerio Valley huko pia ni mbali. Nimekuja ofisi yako, Your Excellency, nimeenda kwa ofisi ya Kindiki na uwe pia umeongea na yeye. Sisi watu wa Kerio Valley, Your Excellency, leo tunakuomba utupe Kerio Valley Sub County. Tukuwe na Deputy County Commissioner ambaye atakuwa kule Chesongoch aweze kucoordinate maneno ya insecurity kwa Kerio Valley mzima. Sababu, Your Excellency, askari wale wanatoka Chesoi, Kapsowar hapa Iten, by the time wafike huko Kerio Valley, wanaenda kuchukua miili maiti ya watu ambao wameuliwa. Hawezi patana na hao majangili, watapata ng'ombe imeenda, watu wameuliwa. Ya mwisho, Your Excellency, hii maneno ya insecurity yote ile Kerio Valley hakuna masomo inaendelea. Ulikuja Tot Mixed Secondary School, Your Excellency, tukiwa na Waziri Murkomen wakati akiwa seneta wetu. Tot wakati ule walikuwa na watoto 1700. Na baada ya siku chache, Your Excellency, walivamia Tot, wakachukua ng'ombe zote za Tot, wakachukua mbuzi zote za Tot, wakapiga risasi watoto 12 ambao wewe mwenyewe ulitupea hata helikopta pamoja na Murkomen ili tufike Tot kuwasaidia watoto uleta referral. Saa hizi hiyo shule ya Tot, Your Excellency, tuko na wanafunzi chini ya 100. Sababu wengi wenye walikuwa pale na wale vijana pia wameacha mashule, na wakati wameacha mashule tunakuwa na majangili wengine, because wengi ambao wameacha shule wanarudi kuwa wakora. So haya mambo mawili, Your Excellency, nataka nikuombe Kerio Valley Sub County na police station zote Siende kwa River Kerio. Asante, Your Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Kangogo. Haya, Mheshimiwa Gideon Kimaiyo Sonko kutoka Keiyo South haja salimiane kwa dakika 2 pia.